Lucas Secon huyu ni producer wa kutoka nje ya Tanzania na amefanya kazi Uingereza pamoja na Marekani, na amefunguka kuhusiana na Diamond kuwa na kolabo pamoja na Wizkid na Burna Boy. Hiki ni kitu ambacho watu wengi walikuwa kikisubiri kwa muda mrefu kuweza kukisikia kwa wasanii hawa wakubwa Afrika kuweza kuungana pamoja na kufanya kazi ya pamoja pia. So producer huyu ameweka wazi kuhusiana na Diamond kuweza kufanya kazi na wasanii hawa hapa Wizkid pamoja na Burna Boy kupitia hii picha ambayo ameshare akiwa na Diamond Platnumz, akaandika "Did you know Diamond already collaborate with Alicia Keys, Burna Boy, Wizkid, Davido and many more." Alafu akaandika "Watch out for our fire in 2023." So 2023 Diamond Platnumz huenda akaachia project kubwa ambazo zimehusisha wasanii hawa wakubwa ambao amewataja hapa kutoka Afrika na nje ya Afrika pia. Amemtaja Alicia Keys, lakini pia Burna Boy, Wizkid pamoja na Davido. Hawa ni magiant wakubwa Afrika ambao ukifanya nao kazi basi haiwi kazi tu, inakuwa ni kazi kweli kweli. So Diamond anaendelea kutuwakilisha vyema kimataifa kwa kuendelea kupeperusha bendera ya Tanzania kupitia muziki, kwa kuendelea kufanya yale makubwa ambayo anayafanya kila siku. Amerudi kutoka Qatar, nini hasa kitafuata? Hizi ni collab ambazo zitatoka Januari au pia kuna ambayo atawabariki mashabiki zake kabla mwaka haujaisha, bado hatujafahamu, lakini hiki ndicho ambacho amefunguka producer huyu ambaye amefanya kazi na Diamond Platnumz. Mengi makubwa yanakuja. Maoni yako ni muhimu sana, tuandikie hapo. Asante za nguvu ziende kwa DSTV, lakini pia Magic Builders International na Wasafi Bet kwa kuendelea kusimamia huu mchongo. Usiache kubet bwana, kuna safari ya kwenda Qatar kuendelea kushuhudia mechi za kombe la dunia. Tuandikie maoni yako kuhusiana na hiki ambacho amekiandika producer huyu hapa kumuhusu Diamond Platnumz.